Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 12. Napenda kulitumia andiko hili ninapozungumza na watu na vijana. Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 12. I'll give it a little bit of a context. Mimi sio mtu wa theology, baba anafahamu zaidi kuliko mimi. However, natokea kwenye familia ambayo baba yangu ni mchungaji. Nilipoanza kuzungumza na kwenye makanisa wakaniambia sasa Mauki, natakiwa usomee uchungaji, unatakiwa. Nikaambia mimi ni mchungaji wa saikolojia. Bwana asifiwe. Paulo anamwandikia Timotheo maneno mazuri sana ambayo ukisoma historia utakuja kugundua kwa nini Paulo anamwandikia Timotheo haya maandiko, kwa sababu kwa historia respect wakati wa jamii ya Jew, jamii ya Greek, wa Yunani, respect ili uweze kuheshimiwa na kusikilizwa na watu, kati ya fakta muhimu ilikuwa ni age, umri. You have to be old enough. Kwa nini? Hata Afrika iko hivyo, umri unakuwa equated na hekima. Ndio maana kuna nyakati utasikia rais anaongea na wazee wa Dar es Salaam. Huwezi kukuta mtu ana miaka 40 kule, ni wazee. Au utasikia wewe hujaenda nyumbani muda mrefu, tafuta wazee. Ni iko hivyo. Sasa ilikuwa kipindi hicho respect inakuja ili watu wasikilize, haijalishi unajua vitu vingi kiasi gani, ili watu waweke masikio yako wa kuheshimu kusikiliza, you have to be old guy. Umezeeka kidogo, una umri. Alafu kipindi kile ukiangalia movie utajua gundua walikuwa ni watu wana ndevu zao, watu wazima. Kwa hiyo Paulo alikuwa amemuona Timotheo. Timotheo is gifted, ana mafuta, analijua neno, ana hekima, ana talent. Ukienda pale chini anakwambia usiache kutumia karama iliyoko ndani yako. Alikuwa ana kila kitu. Shida Timotheo akagundua Paulo akagundua kati ya vitu ambavyo vitamsumbua Timotheo kwenye kufikisha ujumbe ambao namtuma ni age, ni mdogo umri wake, lakini ana kitu. Kwa hiyo akamwandikia hii barua kwenye mstari wa 12 ili watu waweze kukuheshimu pamoja na umri wako mdogo, utakachokisema kieleweke. Akamwambia mtu awaye yote asidharau ujana wako. Sasa Biblia ya Kiswahili sipendi tafsiri yake sana. Biblia ya Kiingereza New King James inasema let no man despise your youth. Sio mtu awaye yote asidharau ujana wako. Maana fulani inatoka. Let no man, oh, let no one despise your youth. Maana yake nini? Ukisikia let, ingekuwa tunatafsiri kutoka New King James kuja kwenye Kiswahili, maana yake hivi: kamwe usimruhusu mtu yoyote audharau ujana wako. Sasa nikiparaphrase hiyo verse, maana yake ukidharauliwa na sisi kwenye ujana wako, maana yake si sisi tuliokudharau, ni wewe uliyeruhusu tukudharau. Kuna mtu ananielewa? Ni wewe uliyefungua mlango wa sisi kukudharau. Kwa hiyo usitulaumu sisi tunakudharau. Jilaumu wewe umetufungulia nini? Mlango. Tukakudharau. Kwa hiyo ukitaka tusikudharau, go back. Rekebisha mlango uliotufungulia wa kukudharau. Sasa milango ambayo unaweza ukafungua wewe kijana mwanafunzi wa University of Dar es Salaam ukadharaulika iko mingi. Unaweza kufungua mlango wa kudharaulika kwenye elimu yako, namna unavyotafuta elimu. Umeletwa hapa usome alafu usome. Unaweza kufungua mlango wako kwenye kiroho, ukashindwa kumshika elimu, kumshika Kristo vizuri moyoni mwako, tukakudharau kwenye namna unavyokuwa kiroho. Unaweza kufungua mlango kwenye tabia, ukawa na tabia mbovu. Unaweza kufungua mlango kwenye mdomo. Kuna watu ambao yani ni anaheshima, ukimwona hivi ametulia, akifungua tu mdomo kidogo unaundua, oh, ndio maana, okay, ndio maana. So now I know. Kuna watu wako hivyo. Yani anaweza akazungumza neno moja akamnunulia Colgate akapiga mswaki, kwa sababu neno ni chachu. Kwa unafungua mlango tunakuza. Lakini eneo lingine ambalo natamani ni dwell hapa jioni leo ni eneo la mahusiano. Unaweza ukafungua mlango tukakudharau kwenye namna ambayo you relate with people. Mahusiano. Ndio maana natamani tuongee kuhusu mahusiano yenye afya, healthy relationship. Na nitakuwa najibu maswali Kwa haraka maswali matano madogo madogo. Swali la kwanza, kwa nini tunahitaji healthy relationship? Kwa nini? Hilo ni swali natamani nilijibu. Why? Why do we need healthy relationships? Kwa nini tunahitaji healthy relationships? Kwa nini tunahitaji healthy relationships? Kwa nini tunahitaji healthy relationship? Sababu ya kwanza ni asili. Mungu ametutengeneza, tunahitaji companionship. Tunahitaji companionship. Ni asili, Mungu ametutengeneza hivyo. We need companionship. Mungu ametumba hivyo. Ndio maana akasema si vyema huyu mtu awe peke yake. Tunahitaji companionship. Naomba niwaambie, Mungu hakumletea Adam Hawa kwa sababu Adam alikuwa lonely. That's a lie. Hakuna, it's not true. Mungu hakumletea Adam Eva kwa sababu Adam alikuwa lonely. Mungu alivyomtengeneza Adam akampa vitu vya kulima na kuvitunza, akawapa wanyama majina. Biblia inasema Adam was very happy, very satisfied. Ila companionship, sio loneliness. Companionship. Loneliness is a psychological issue. Loneliness ni psychological issue. Loneliness sio being alone. Being alone is a number issue, kwamba uko peke yako. Kuna watu wengine wanaingia kwenye mahusiano kusolve equation ya loneliness. Kwa hiyo wanataka kutafuta mtu ili wasiwe alone. Wanajikuta wana mtu lakini wako alone, wako lonely. Wewe mwenyewe una ushahidi, wazazi wako wameoana lakini wako lonely. Nenda kwenye Instagram sasa hivi utakuta watu wengi sana wanapiga picha, my kids, my everything. Mume wake yuko wapi? Hayupo. Anatafuta company kwa watoto. Kwa nini? Kimebuma. Kule kwingine kimefanya nini? Kimebuma. Ukisolve swala la not being alone, ukamweka mwenzako, kumbe issue yako unataka kudeal na issue ya loneliness, utajikuta uko na mtu but you're lonely. Hapo ndio tunapata watu wenye depression. Yuko kwenye kundi la watu lakini anataka kufa na kujiua kwa sababu anahisi yuko pweke. Kwa Mungu ametupa. Tunasema human being is biological, spiritual, emotional and social. Sasa pale kwenye social ndio Mungu ametutengeneza. We need each other. Wazulu wanaita ubuntu. We need each other. We are the people. We need each other. You need me, I need you. Tafiti zinaonyesha jinsi ambavyo wanaume wengi sana wakifiwa na wake zao hawakai muda mrefu, wanakufa. Ila mke akifiwa na mume wake anakaa muda mrefu kuliko ule ambao angekaa. Wengine hapa ni mashahidi, baba zenu walivyokufa mama ndio ananenepa. Nilienda kanisa moja kuhubiri nikakuta kuna kwaya wajane wamenenepa, wamenawiri. Mpaka watu wengine wanatamani kuingia kwenye kwaya. Sasa kigezo cha kuingia lazima mume wako awe ajobu 100 afe ndio uingie kwenye kwaya. Wamama wana afya wako vizuri, kwaya wajane, yaani wazuri kuliko wale zile kwaya nyingine zile. Mpaka wanasema jamani. Ndio maana naambiwa sio kila mjane anahuzunika. Kuna makampuni wanaokufaga watu huko, afu wanani contract kwenda kufanya psychological support kwa wale wa mama. Unalipwa kumuongea na mama, kuongea na watoto. Unaongea na mama anakuambia Mauki, si umeshalipwa? Mimi wala usiongee na mimi, ongea na madogo hao watoto wamepoteza baba hao. Wewe unasema, oh, simepoteza mume. Mimi niko vizuri Mauki, ongea na watoto. Alikuwa na mwenzake lakini loneliness bado ipo. Ndio maana tuna familia ambazo wako pamoja lakini unaenjoy kabisa mwenzako akiwa hayupo. Shakutana na kesi moja, mwanaume ananiambia, yani uwezo, yani mimi nimemwambia mke wangu safari huku badala ya wiki 3 tunarudi. Akasema wizara gani hamjui kupangilia mambo, mnaahirisha ahirisha nani? Sasa wife akasema bila kujigundua kwamba mume kabidi aulize hivi hapa ana maana gani? Akamwambia kaka, kimeumana. Yaani maana yake mama anafurahia ukiwa hapo. Sasa ni vizuri kuwa na healthy relationship.
Healthy relationship kwa sababu tumeumbwa naturally tunatamani kuwa pamoja na each other. Ndio maana wanaume wanakufa mapema mke akiondoka, kwa sababu hata kama sio issue ya tunafanya vitu kazi pamoja au kusaidiana pamoja, lakini the fact kwamba yupo. Ndio maana utakuja kugundua tatizo, tafiti zinaonyesha wanaume wanaathirika kwa kiasi kikubwa na divorce, pamoja na kwamba wao ndio wanachangia divorce zitokee. Kwa nini? Inapotokea mwanamke kaondoka physically, mwanaume anapata shida sana. They are not designed to be. Ndio maana hakuna sehemu yoyote kwenye Biblia ambako mwanamke ameambiwa sio vema uwe peke yako. Hakuna. Ila kuna sehemu ambayo mwanaume ameambiwa. Bwana sifiwe. Yaani mwanamume akishakaa peke yake, mke akiondoka, au akaona hapa mke akaondoka kaenda kwa mke akakaa mwenyewe wiki moja mbili. Ukitaka kujua kabisa kwamba Mungu hajamdesign, kuna magonjwa lazima utamuona mwanaume anaumwa. Lazima. Ukimkuta hospitali unaumwa nini? Utasikia kibofu, njia za mkojo, ujue tayari anaondoka huyo. Kama una rambirambi, acha anza kusema taratibu. Anaondoka huyo. Figo, moyo. Swala pili, mahusiano yenye afya ni yapi? Mahusiano yenye afya ni yapi? Timekeeper, nikibakiza 10 minutes naomba uniambie. Mahusiano yenye afya ni yapi? Sasa ukiona vitu vifuatavyo. Sasa leo naomba nisizungumze sana kuhusu mahusiano yale non intimate, yale ya wewe na babako, babako mdogo, mwalimu, dokta fulani, mchungaji. Hayo naomba niwaachie, wakati mwingine mtafundishana huko. Leo nifundishe yale ambayo yakienda vibaya unakufa. Bwana asifiwe. Haya yengine haya ngoja niongee haya ambayo yakienda vibaya unakufa. Au anakuzingua unamblock, alafu unamblock unaanza kuumia tena wewe mwenyewe. Unamunblock alafu unamuuliza ni kunblock ni ku unblock, alafu mwishoni unaji-unblock, unajiblock wewe mwenyewe. Yani unahangaika tu, yani ume-unblock wewe mwenyewe alafu unaumwa, unahangaika. Unalala usiku unakumbuka Mungu wa mbinguni, hivi siku amenitumia message, unaangalia alafu asubuhi unaambia hivi nilivyokublock ulinitext, ulinicheck. Unajua umeshaisha wewe. Wale walioblokiwa wananielewa vizuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukiona yafuatayo, mambo yafuatayo, fahamu uko kwenye mahusiano au hayo mahusiano ulionayo. Sasa nasema hayo mahusiano ulionayo kwa sababu ninajua tuko kanisani, lakini mara nyingi sitakage ile swala kusema jamani ngapi wako kwenye mahusiano, maana tunapokuwa church hapa wengine hawasemi kweli. Wengine watanyosha mikono, wengine wanaona mchungaji yuko hapa anakola hapa, sitaki ugomvi na Mungu. Unanyuti. Ila kuna wengine ambao hamnyoshagi mkono kwenye walionayo na wala wasionayo, kwa sababu kiukweli ni kwamba huyaelewi. Huyaelewi hivi hapa haya ni mahusiano au sio mahusiano? Watu wengine wakija ofisini kwangu namuuliza uko kwenye mahusiano? Ambia Dr. Mauki, ngoja kwanza nikuelezee. Alafu wewe ndio uniambie. Niko mimi wapi? Haya ni mahusiano au sio mahusiano? Anakuelezea afu mwisho siku naambia kiukweli hata mimi haya sielewi. Bwana asifiwe. Ukiona yafuatayo, namba 1. Ukiona uliye naye anatamani kukujulia hali na mambo yako yanamuhusu, uko kwenye mahusiano yenye afya. Anatamani kukujulia hali. Mara nyingine unaweza kuwa kwenye mahusiano unamwambia nimefiwa, nimesafiri. Alafu unashangaa hajasema tena chochote. Maana alikuuliza unaendeleaje? Na wewe ulitegemea akwambie pole, afu kimya. Alafu kesho yako una message, mambo vipi? Kwema? Unashangaa, amesahau nimefiwa. Sasa hapo hayo ni bora hata yasio na afya, hayo sijui ana nini. Anakujulia hali na mambo yako yanamhusu. Ukiona hivyo ujue uko kwenye mahusiano yenye afya. Anakujulia hali. Bwana asifiwe. Na wale kaka mlioko hapa, ukideti mdada, ufahamu wa dada wana saikolojia yao.
Wote wako hivyo. Any woman akidate, hata kama ni milionea, wewe mama bilionea, ana expect kwako. Ndio maana Dr. Neema anawafundisha kuhusu uchumi, ili uchumi ukusaidie, hata kama una vingi lakini ukusaidie. Yule bosi alisema kuwa na utajiri angalau wale kuku, ule kuku usile mwenyewe. Kuku natakiwa ule sasa na mwenzako, ndio mahusiano yenye afya. Kaka, naomba nikwambie ukiwa hapa, kama una anointing ya ubaili, mahusiano tuachie sisi. Yatakutesa sana. Utaenda kwa wachungaji, utaombewa, utaruka chumvi, mafuta, sio tu utapakwa, utakunywa na mafuta kabisa. Na mwisho utakunywa haya mzeituni yataisha, utaenda kuchukua oil com, utakunywa. Mahusiano yatakutesa kwa sababu mahusiano, kwa sababu wakati wa uumbaji mwanaume alitengenezwa to provide. Yaani injini yao inaondoa, yaani ukishaelezea sana inaondoa saa hiyo hiyo, saa hiyo hiyo, saa hiyo hiyo inaondoa. Bwana asifiwe. Wako hivyo, yani wameumbwa hivyo. Bwana asifiwe. Amekukaribia, anakuletea stress. Anaomba 20 hapa hapa. Kwa hiyo wanamama wako hivyo. Wako hivyo. Na mwanamke kaumbwa anategemea kutoka kwa mwanaume. Ndio maana sasa hivi kwa sababu wanaume wengi sio proactive, hawajitumi, wanakutana mdada ambaye ana umri mkubwa anataka kuolewa. Yule mdada anataka aone mkono kutoka kwa mwanaume. Ndio maana mdada anaweza akachukua hela akakupa ili wewe umpe. Kwa nini? Anataka yani ile hela izunguke kipleft, alafu irudie upande wa huku. Yuko comfortable, utasikia mpenzi wangu amenipa surprise. Lakini surprise yeye ndio kampa. Sasa hivi kuna mabinti anampa mkaka hela, mkaka anaenda kununua pete, anamvika. Sasa umejioa hapo. Unajisurprise wewe mwenyewe alafu unatutisha sisi. Mwanaume umetengenezwa to give. Lakini bahati mbaya tunaishi kwenye jamii ambayo tuna kiumbe cha kiume ambacho kina avoid majukumu, hakitaki kutoa. Sasa hivi kuna wakaka wengi sana wanajisifia tu ndevu zao na six packs. Six packs una hela. Unatakiwa Bwana asifiwe. Tuna wakaka wengi sana wananyoa saluni, wanashinda saluni, wako fiti, wakute marathon, wamependeza kweli, lakini analelewa. Tuna wababa sasa hivi wako, baba, mama ameenda kwenye kitchen party, baba anamtumia message wife. Vipi? Beba basi hata chakula huko. Yaani baba anamkumbusha wife huko kwenye kitchen party, ambebe nani? Uje na foil. Na wamama wa hivyo wengi sasa hivi wapo, lakini hawezi kusema. Huwezi kusema kwa mashosti wako kwamba anakutegemea, kwa sababu na wewe unajionyesha kwamba na wewe jamaa yuko, lakini unajua kabisa nilijua mchongo, kumbe mchongoma. Ulijua mchongo kumbe. Ukiona vitu vifuatavyo tena, ukiona ni mtu muelewa, understanding person, uko kwenye mahusiano yenye afya. Sio mtu wa lawama mara kwa mara, uko kwenye mahusiano yenye afya. Kuna watu una date naye analaumu mpaka anasahau analaumu point yake yeye mwenyewe. Ukiona ni msikilizaji, uko kwenye mahusiano yenye afya. Ukiona anajali hisia zako, especially women. Kwa nini? Kwa sababu kati ya vitu wanaume wengi tuna struggle kwenye mahusiano ni kujali hisia ya mwanamke. Kwa nini sisemi mwanamume kujali hisia za mwanamke, kujali hisia za mwanaume? Kwa sababu sisi by nature we are not emotional beings. Mwanamke ni emotional being, ni mtu wa hisia. Mwanamke ni mtu wa hisia. Mwanamke anawaza kwa hisia, anakula kwa hisia, ananunua vitu kwa hisia. Ndio maana unaweza kumpenda mwanamke mkahamia nyumba mpya, ukamwachia 350,000 akanunue mapazia, akaja na carpet.
Mwanamke anaweza, na anakulaumu kwa jinsi unavyomlaumu kwamba kwa nini amechukua kapeti. Mwanamke anaweza, yani hisia zake zikienda kule zikamtuma badilisha, anabadilisha. Ndio maana mwanamke anaweza akashona nguo ya kitchen party akaivaa mara moja, afu akasema nguo zimeisha, sina nguo kabisa. Yaani haki ya Mungu sina nguo. Nguo mwanamke akisema kitu kimeisha, kimeisha psychologically, kihisia. Mwanaume akisema singlet imeisha, wala usiitafute. Mwanaume akisema boxer imeisha, yani manake imeisha physically. Yani imekuwa past tense, ilikuwa easy, sasa hivi imekuwa was. Mwanaume akisema soksi yangu imekwisha, sio soksi, yani tundu la huku na la huku vyote vina. Ila mwanamke akisema I don't have shoes. Hey. Angalia shoes zilizoko hapo. Sasa wanaume wengi nagombana nao, mwanamke gani analalamika vitu vimeisha, alafu vijana anambia wako hivyo wao, kikiisha kinaisha psychologically. Sisi ndo kikiisha kinaisha reality. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Mwanamke akisema sina hela kabisa, wewe lalamika una hela afu upate janga, unashangaa na kutolea laki, nakwambia basi chukua hii, itakuboost. Mwanamume akisema nimefulia. Okay, ngoja nijibu swali la tatu. Kwa nini watu wengi wanakosa mahusiano yenye afya? Kwa nini watu wengi wanakosa mahusiano yenye afya? Kwa nini watu wengi wanakosa mahusiano yenye afya? Jibu lake ambalo nitabaki na hilo moja kwa ajili ya muda ni kwa sababu malengo na matarajio ya watu wengi yamebadilika kwenye suala la mahusiano. Malengo na matarajio, the goals and expectations zinatofautiana sana. Yaani tunaingia kwenye mahusiano watu wana intention tofauti. Zamani binti alikuwa anamkubalia mwanaume amkubali kumuoa kwa sababu kampenda. Sasa hivi 75% sio. Anamkubalia kwa sababu huyu kijana ana hela. Na huyu kijana sio wa kwanza. Kuna mwingine alinipenda na nampenda lakini sasa hana hela. Ila ana Roho Mtakatifu. Sasa tutakula Roho Mtakatifu? Anakuja mkaka, ameweka ufunguo wake hapo. Wadada wanajua kuangalia, anaangalia na ufunguo wake, huu ufunguo raumu. Ufunguo. Ndio maana wadada wengi sana wanapigwa matukio kwa sababu wao wanaangalia vitu. Alafu wanakuja kugundua sisi kwa sababu tunajua mnaangalia hivyo tunajipanga. Tunajiandaa kama vile tunajiandaa na UE. Ili tukija tukutetemeshe ukubali haraka, alafu utakapokuja kwenye reality unakuja kugundua. Ndio maana baada ya miezi michache watu utasikia wanapiga simu, Dr. Mauki, George amebadilika, yani he has changed. Nawaambia sasa huyo wa sasa hivi George ndio yule ulisema hadi kifo. Ndio huyo. Kwa hiyo mambo machache, either uombe kifo aje au umkubali hivyo hivyo alivyo. Kwa nini? Uliingia ukiangalia vitu. Uliangalia vitu. Naambia wadada wengi sana, mkaka anakuja usiangalie amekuja na nini, amevaa nini, yukoje, anafanya kazi wapi. No, the first question should be, where do you see us 10 years to come? Hiyo tunaitaga visionary question. Achana kuuliza maswali, unafanya kazi wapi? Anaweza kufanya kazi wapi akafukuzwa kesho. Hili gari uliona la kwako, anaweza kukuta la kwake lakini akauza. Ask visionary question, uliza maswali ya kivision. Unajiona wapi we na mimi miaka 10 ijayo? Muulize mkaka. Unaweza kukuta hajioni kesho. Yaani kesho, wewe muuliza miaka 10, kesho haioni. Yaani anaona hapo hapo mnakunywa Pepsi ndio anaona hapo hapo. Unamuuliza miaka 10 hajioni, yani hata hajioni. Nawaambiaje?
Sasa hivi tuna vijana wengi sana ambao wana chronological age, umri wao wa kitambulisho cha NIDA ni mkubwa 32, lakini mental age, umri wao wa akili, they are adolescents, they are too young. Sasa hivi usikimbilie kuolewa kwa sababu ya umri. Umri acha kwenye kitambulisho na kwenye driving license miaka kadhaa, lakini kwenye ndoa hatukimbizani na umri, tunaangalia mental age. Amepevuka. Anaweza kuwa na miaka 42 lakini anafikiri kama mtoto wa miaka 16. Kwa baba wengi sana sasa hivi, mama anamkumbusha miezi miwili, baba nani, kuna balbu hapo nunua basi hata balbu uje nayo, angalia balbu zinaisha tu, giza, nunua. Haya, baba analeta balbu. Sasa bora hujaweka, nitapandaje hapo? Baba ndo anasema nitapandaje hapo? Wewe hapo una baba una ubwabwa. Ndio maana sasa hivi wamama wengi sana, nenda manyumbani, mama ndio anajua ngazi lipo, anajua patasi lipo, anajua screwdriver lipo, mama anafundi bomba, mama anafundi nini. Yani mama utakuta, yani wamama anafanya kila kitu. Nenda kwenye gari ya mama, kuna magaloni. Yani wamama wamekuwa wapo tu. Wakiume. Anajisifia, my first born division 1. What are you doing? Nothing. Na wamama wengi wanavumilia hivi vitu. Unafahamu huwezi kusema sana kwa sababu huko mtandaoni tunajionyesha kabisa kwamba na mwamba uko vizuri, lakini unajua kabisa umeuawa, umepigwa na kitu kizito. Na most of the time unakuja kugundua hawabadiliki kwenye ndoa. No, no, no. Wametengenezwa wapi? Kiwandani na baba yake na mama yake. Na most of the time wewe ukija kuangalia unakuja kugundua like his father like son. Yaani unaona kabisa mume wako kama babake. Dada moja akaenda Arusha kwa mama mkwe. Akamwambia mama mkwe, huwezi amini Peter, yani Peter mama, yani Peter kabadilika. Amepata watoto wawili nje. Na shida kule. Akalalamika mama mkwe akamwambia, mwanangu, Peter na wangapi? Wawili. Baba yake je? Mama akarudi da, namshukuru Mungu bora Peter wangu anao wawili. Akagundua kule kwao Peter ndio mwenye wachache kwanza kwa watoto wote wale Peter ndio. Yaani wana utitiri huko nje. Tunasema kamba imeharibikia kiwandani. Shida imeanzia kule. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa nini watu hawa experience mahusiano yenye afya? Ni kwa sababu ma intentions za watu, malengo ya watu. Sasa tulikuwa tuna wanaume wanaingia kwenye relationship kwa sababu anatamani kupenda na kupendwa. Sasa hivi tuna wanaume wanaingia kwenye relationship wanataka kasaidiwe. Mkaka anakuambia Dr. Mauki, una sako kubwa sana, tafutia basi mdada ambaye naweza nikamuoa nini. Lakini dokta, natamani mdada awe yuko vizuri. Yuko vizuri. Ana kagari. Anasema tayari hapa kwisha habari yake. Hamna mkaka. Imagine kaka anataka apate mtu ambaye ana gari, ndio qualification yake. Sasa mdada asemeje? Huyu kaka huyu dada yake asemeje? Unategemea wataingia wataenda kukaa? Ngumu. That's one of the reasons sasa hivi watu wengi wanauliza kwa nini kuna single parent nyingi? Naambia lazima zitaongezeka tu kwa sababu mwanamke anaingia kutaka kukaa kwenye ndoa, anakuja kugundua huyu ndio type ya mume wake. Na mwanamke yuko hivi, akiona ana uwezo wa kutunza mtoto wake bila wewe, maana yake huna haja ya kufanya nini? Ya kuwepo. That's why a lot of marriages zinavunjika. Ndio maana nawaambiaga wakaka, kuanzia ukiwa mdogo, ukiwa chuo, tengeneza uwezo wa kuingia kwenye mahusiano na kuprove kwa utakayekuwa naye kwamba I need to be here and I can make change, ili uonekane kwamba unastahili kuwepo kwenye haya mahusiano. Inapofika kipindi mna changamoto inatokea, kila mmoja anaangalia kabisa, I don't want to lose this person, sitamani kumpoteza kwa sababu ninaona kabisa kuna vitu vitabadilika kwenye maisha yangu. Lakini unapokuwa kwenye mahusiano ambayo unaona kabisa hivi, kwa mfano hapa mahusiano ya kifa haya, do I lose anything? Unakuja kugundua you don't lose, you have a lot of benefits. Yaani unajua kabisa huyu akiondoka ameniondolea a lot of problems. Unamwacha abaki ili nini? Una press delete. Anaondoka, unamblock kabisa. Kwa sababu hana contribution kwenye maisha yako. Hana value, hana kitu anacholeta, anacho contribute. Hicho huko ndiko vitu ambavyo vimekuja sasa hivi. Watu wengi hawana kitu anacho contribute kwenye mahusiano. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Swala nne. Swala nne. Kumbe ilikuwa ni maswali manne sio matano. Okay. Sasa kabla sijakwenda kwenye swala nne, kwenye hilo swali nilokuambia kwa nini watu wengi wanakosa mahusiano yenye afya kwa sababu malengo na matarajio yamebadilika. Naomba nikupe baadhi ya vitu vichache ambavyo vimeleta shida sana kwa sababu watu wengi wameingia kwenye mahusiano na ndoa kwa sababu ya hizo, wakati those are not genuine reason. Namba moja nimewambia kuingia kwenye mahusiano kwa sababu unatafuta uhuru. Kwa sababu wazazi wako geti kali, wanabana sana, kwa unaona sasa hapa ngoja nimkubalie huyu mkaka ili niwe huru nikakae Sinza. Haya, nenda. Namba mbili, kuingia kwenye mahusiano kwa sababu ya mimba. Nawaambiaga watu ukweli kabisa kwamba ikatokea umepata mimba, umemkosea Mungu, umekosea wazazi wako, umekosea jamii. Tubu, Mungu akusamee. Usiingie kwenye mahusiano eti ukaolewa au ukamuoa kwa sababu tu umezaa naye. Naomba niwaambie, there's a difference between parenting together and being couples together. Kuna mtu ananielewa? Kuna tofauti ya kulea pamoja na kuwa wanandoa. Ingieni kwenye mahusiano na ndoa kwa sababu ninyi ni wanandoa, sio kwa sababu mmezaa pamoja. Ni bora mkalee mtoto wenu, ila msije mkamlea yule mtoto mkaja mkavunja ndoa, mkamfanya mtoto akawa product ya divorce. Kwa sababu tayari mmeshaanzisha roho nyingine ya divorce hapo. Kuna mtu ananielewa? Kwa usiingie kwa sababu ya mimba. Nimepata mimba sasa nitafanyaje? Uwe makini sana, uwe makini sana. Na kuna watu wengi sana wamefanya hii, ndio imekuwa tekniki ya sasa utafanyaje, unajua nipoteza muda, kwa hiyo basi ngoja nimuoe. Mwisho wa siku unakuja kugundua. Naomba niwaambie, love iko hivi, psychology ya love iko hivi. It is either love is there or it is not there. Kwa kama kuna chochote kingine kilifanya mkawa pamoja, if love is not there, kile kitu kitaondoka tu. Ndio maana ni vizuri sana love ikawepo. Lakini sababu nyingine ni pressure, pressure, pressure. Inafanya watu wengi wanaingia kwenye mahusiano. Pressure, pressure ya wazazi. Umemaliza chuo, mwanangu, jitahidi upate mtu. Hey, usifanye masters kwanza. Hey, wanawake wanaume bana watakunani, hawapendagi watu wanani. Kwa tafuta mtu, tafuta, tafuta, tafuta hata kwa nguvu. Kuna mama wengine wanashauri hivyo watoto wao. Tafuta. Yaani hujapata hata mtu. Mama dada wengine wananiambia Mauki 33 hii kakaangu, 33 hii Mauki. Tafutia hata unawasaidia huko afya ya akili ambaye kidogo ameanza kupona pona. Tafutie mtu huko. Naonaga wadada wengi sana wakiwa 23, 24, 25 wakutana na mtumishi. What kind of husband do you want? Mimi mtumishi wa Mungu. Na kwanza ameokoka, ya pili awe anamjua Mungu, ya tatu nne awe mtumishi, alafu uchumi wake uwe vizuri, alafu nikipata anafanya kazi benki atakuwa vizuri sana, alafu ametoka kwenye familia nzuri, alafu natamani ikiwezekana awe kabila langu, mimi Msukuma, awe Msukuma. Vigezo 800. Akifika 33 unamuuliza vipi mume? Awe mwanaume. Kaachana na mtumishi, sasa hivi anataka tu awe mwanaume. Na kwa nini anasisitiza mwanaume? Kwa sababu kuna ambao anakuja kama mwanaume, ila ukikaa naye siku mbili unakuja kugundua garasha. Sio mwanaume. Sasa hivi kigezo kimebaki hichi. Mwanaume na apumue. Basi. Basi. Pressure. Sasa pressure inatoka maeneo mawili, external pressure, internal pressure. External pressure, wazazi, marafiki. Nimeenda kusimamia harusi za watu wengi sana. Yaani nimeenda kuona, nimechangia wengi sana. Mimi sasa jamani, mwisho wa siku unajikuta unataka tu hata wakuja tu wakuoe upige picha angalau upost. Na wewe uliolewa. Dada moja akaniambia, Mauki nimempata wa kutolea gundu. Yaani angalau mimi anioe nitoe nini? Nuks. Ila huyu ninavyomuona sikai naye muda mrefu. Moyo nikamwangalia kaka nikasema, kaka, na namba yangu usipoteze, utakuwa client wangu muda sio mrefu. Alafu kuna internal pressure. Internal pressure ni ile ya kwako wewe mwenyewe. Zamani ulikuwa unalala unaota mikutano ya kiroho, unaota utumishi USCF tunaenda Singida. Sasa hivi muda umeenda, internal pressure, kila ukilala unaota harusi. Unaota harusi.
Unaota harusi alafu ukiamka unashangaa uko mwenyewe. Unaota umekaa una saini. Mchungaji anakuambia saini hapa, saini hapa. Unakaa kumbe unakuangua godoro tu. Hiyo inaitwa internal pressure. Ndani yako kuna pressure. Ukiona watu wameshikana hivyo wanaingia Mlimani City, unasikia ndani yako Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu. Internal pressure. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini sababu nyingine mbovu ya kuingia kwenye mahusiano, pressure nyingine ni healing. Kwa mara nyingine kuna wengine wanaingia kwenye mahusiano kwa sababu katoka sehemu kaumizwa. Kuna kaka mmoja ulidate naye mwaka wa 3, kafikiri kutoka naye hapa atakuwa mtu fulani, akakupiga chini. Sasa unatafuta mwingine wa kukuponyesha kidonda, maana moyo unauma. Moyo unauma. Sasa unaingia kwa mtu unamkubalia, yeye anafikiri kapata mpenzi, kumbe kapata mgonjwa, outpatient. Kapata mgonjwa. Yaani amekuja ili apendwe, ili awe apone. Sasa naomba niwaambie siri, nawafundisha saikolojia. Love ina content ya permanency, kudumu. Console, faraja, haina content ya permanency, ina content ya temporary. Kwa hiyo ukiingia kwenye mahusiano kwa sababu unataka kupona, unatafuta console, utakaa muda mfupi sana, ile console inafanya nini? Inaisha. Alafu love hakuna. Unashangaa, mbona nashindwa kumuelewa? Siku hizi sijui namuonaje? Simuoni kama zamani. Yaani akiniangalia hivi naona kama anamchukia. Ujue huyu mtu alikuja kwa kuconsole, love hakuna. Ndio maana ukienda kuhani msiba, ukaenda kukaa pale kwa sababu unawapa faraja, tunategemea ukae siku 2 siku 3. Imagine umekuja kututembelea kwetu, tunashangaa mwezi upo tu, tunakufukuza. Sasa wewe unafanya nini hapa? Wewe una kwenu, toka. Kwa sababu console, faraja ni ya muda mfupi. Sasa mimi nimeamua nihamie hapa hapa niwape tu joto. Console inaisha mapema sana. Sasa kama ulikuwa huna foundation ya nini? Love, biashara yako imeisha. Kwa najibu swali la mwisho, unajengaje mahusiano yenye afya? Unajengaje mahusiano yenye afya? Unajengaje mahusiano yenye afya? Namba 1, fahamu kwamba mahusiano sio contract, ni covenant. Fahamu kwamba mahusiano sio contract, ni covenant. What is a contract and what is a covenant? Contract ni kukubaliana, whether formal or informal, kwa maandishi au sio kwa maandishi, kwamba tunaingia kwa sababu hizi na hizi na hizi na hizi na hichi na hichi, kikitokea kitakuwa hivi na hivi. Sasa hivi kwenye counseling, kwenye premarital session, kuna watu wanakuja kwenye counseling wanakwambia, Dr. Chris, sisi tumeshakubaliana na mpenzi wangu hapa kwamba tukiingia, endapo kikitokea hichi, huyu yuko tayari kubadilisha maamuzi yake na huyu yuko tayari. Yaani wanaingia kwenye ndoa tayari wameshajiweka. Anawaambia, wewe maamuzi yako, nasema mimi nimeshamwambia kabisa over my dead body, akinipiga I'm out. Unasema hivi, mama zetu wangeingia na hizi contract tungezaliwa kweli? Na wewe husband anasema mimi nikikuta message yoyote nisiyoielewa, she's off. Nawaambia sawa, namba yangu msipoteze. Namba yangu msifanye nini? Msipoteze. Kwa sababu unajua hao watakuja tu muda sio mrefu. Relationship sio contract, ni covenant. Kwa nini ni covenant? Ni agano. Ndio maana inapitisha vinavyoonekana na visivyoonekana, vinavyojulikana na visivyojulikana, ulivyojiandaa kwavyo na ambavyo hujaviandaa kwavyo. Ndio maana mama hapa akaingia kwenye ndoa na mimi. Mimi nina uwezo wa kuleta magonjwa ya kwa kina Mauki, watoto wetu wakapata. Yeye akaleta ya kwao ya kwa kina fulani wakapata. Kwa nini? Ndio maana Yesu, ndio maana wana wa Israeli, Mungu alikuwa kati ya magomvi Mungu alikuwa nayo na wana wa Israeli ni kuingia kimahusiano na watu ambao alikuwa anawaambia msi. Kwa nini? Alikuwa anajua, sio kwa sababu Mungu alikuwa anataka waende wakafanye mangono na wale au wafanye mapenzi na issue ilikuwa sio kuwaoa. Alikuwa anajua kabisa kuna imani yenu, once mtaingia huku Covenant. Kuna vitu ambavyo hata utake, hata usitake vitatokea tu. Kwa nini? Kuna muunganiko. Naomba nifanye topic ngumu kidogo. Spirit, roho na ukengeufu wowote wa kiroho, curse, laana na vitu vingine vina uwezo wa kupenya au kutransfer, kusafiri kwenda sehemu nyingine au kwenda kwa mtu mwingine kupitia njia tatu. Ya kwanza ni sex. Na hapo ndio maana walikuwa wanaambiwa msioe. Kwa nini? Wakienda kufanya ngono, roho zinatembea, zinapita. Ndio maana aliambiwa Suleiman, hawa wanawake watakubadili thinking yako. Sex. Ya pili, ardhi, land. Land ina transfer roho. Ndio maana watu wengine wakinunua kiwanja, akijenga, anamuita mchungaji. Au ardhi ile inaombewa. Kwa nini? Ardhi ina transfer. Ndio maana akaambiwa katika wale watoto wawili wa Adamu, mmoja akaambiwa ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Ukisikia tunaambiwa kwamba kwenye Kumbukumbu la Torati utabarikiwa mijini, utabarikiwa shambani, ile ni issue ya ardhi. Unaposikia anasema popote utakapokanyaga, it's about ardhi. Kuna mtu ananielewa? Ardhi ina uwezo wa kutransfer, either ita transfer negative au ita transfer positive. Na cha tatu ni blood, damu. Damu inapenyeza vitu. Ndio maana tunaambiwa ilikuwa ni damu ya mafahali, makondoo, lakini Yesu akaleta ya kwake. Tunasema atonement blood. Na hivyo vitu vinafanyika kote, kwenye ulimwengu wa roho wa Yesu wa imani na kwenye ulimwengu wa giza. Ndio maana nenda kwa mganga yoyote, nenda kwa mganga yoyote, atakwambia kachimbie, ujue ni issue ya ardhi. Atakwambia kalete kuku, ujue ni issue ya damu. Ulimwengu wa roho ni ule ule kote, iwe kwenye giza, iwe kwenye... Kuna mtu ananielewa? Lakini unajengaje mahusiano yenye afya? Jambo la pili, fahamu kwamba penzi au mapenzi au upendo sio kila kitu. Naomba niwaambie watu wa Mungu, naomba niwasaidie. Usiingie kwenye mahusiano au kwenye mapenzi yetu kwa sababu wewe una upendo peke yake. Upendo is not enough. Mimi nampenda, nampenda, yaani sina kitu kingine na upendo tu. Unafeli. Una upendo peke yake. Mungu unaweza ukampenda Mungu. Mungu unampenda kwa upendo peke yake. Amri ya kwanza inasemaje? Mpende Mungu, upendo tu unatosha. Anasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Kwa nini? If you love something else tutagombana. Mimi na wivu. Kwenye mapenzi yenye intimacy, love ni kitu cha nne. Wewe njoo unayo peke yake, hiyo unayo peke yake, umefilisika, umekwisha. Naomba niwaambie kuna vitu vingine vinatakiwa vi precede love. Knowledge, knowledge, muelewa, knowledge, awareness. Sasa awareness ndio inakuja kwenye unamfahamu vipi, anakujua vipi, mmekaa muda gani? Awareness. Then understanding, uelewa. Kama kila kitu kwenye mahusiano unauliza kwa nini, how, ilikuwaje. Mama mmoja akaniambia, yani Mauki mume wangu nikimwambia bana nimechelewa, nimetoka Mwenge tunakaa Tegeta, anakuambia Mwenge umetoka saa ngapi? Nimetoka muda fulani. Kwa hiyo mpaka hapo umetumia lugha, mbona Mwenge mpaka hapa njia panda Kawe kuna kilomita kadhaa. Kilomita kadhaa ni dakika hizi. Hizi 10 na ngapi ulikuwa wapi? Ile mama alitoka kwenye ile ndoa, alishindwa. Yaani mume wake anapima rula kila muda, anataka uelezee hizi dakika 10 hizi ulikuwa wapi? Ndoa inahitaji understanding. Kuna vitu kabisa sometimes unajua kabisa hichi napangwa, lakini inabidi useme nimeelewa, na shida, nimeelewa. Understanding. Sasa wewe unaenda una love peke yake, huna understanding, umeliwa. Umeliwa. Alafu love ndio inakuja sasa namba 4. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kufahamu kwamba penzi sio kila kitu, you need vitu vingine vya ziada uchanganye ili uweze kuwa na mapenzi. Sasa mara nyingi hivyo hivyo, mtu mwenye understanding, mwenye uelewa, mwenye awareness, huyu ana upendo kweli, ni kwa sababu vyote vimechanganywa pamoja. Lakini tukiamua kuvivunja vunja, Ndio maana kwenye mahusiano hata umpende mtu vipi, ukikosa understanding penzi linakufa. Ndio maana hata umpende vipi, ukikosa awareness. Nilikuwa nchi fulani wiki kama mbili zilizopita, nikawa natoa huduma za kisaikolojia. Dada moja akaniambia, "Dr. Chris, I got a friend, tumeoana sasa hivi na nini na nini." Nikamwambia, "How long did you date it?" Okay, mmeoana lini? 2025. Mwezi wa ngapi? January. Okay. How long did you guys date? Since I knew him and then he came, like maybe 5 months. So nikamwambia, every process ikaisha kwenye family, yeah, but we really love each other. She loves me so much, deeply, I'm deeply in love. Akamwambia, so why are you here? It's like I don't understand him. Nikasema, I knew it. Kwa amekuja kugundua 5 months. Kwanza 5 months zenyewe sio hata za kukaa karibu wanaonana nini, ni distance kidogo nani wameshaingia sasa wameoana. Wameoana. Anakuja kugundua this guy kwanza ana tatizo linaitwa OCD. Unajua OCD? OCD, obsessive compulsive disorder. Ni wale watu ambao wako so perfectionist. Ni wale watu wanafanya, kuna vumbi hapa, mbona hujasafishwa? Mbona hujasafishwa? Kwa hiyo ataanza kusafisha, ataanza kusafisha. Kwa yule dada akienda kuosha kama toilet, jamaa anakuja tena anaosha tena. Akifuta, yani anataka climax ya usafi. Dada anaona mimi nahisi hii ndoa huu mwaka wa 2025 hauishi. Imagine wameoana 2025 lakini haoni December. Yaani Christmas ikifika anaona kabisa atakuwa out. Kwa nini? Awareness. Kupendana, wanapendana. Kijana hataki kumpoteza yule binti, anampenda, lakini naona kabisa hawa watu wanaondoka. Kupendana wanapendana, lakini awareness hamna. Kwa nini hawakuwa na uelewa, awareness ya kuweza kufahamiana? Jambo la mwisho. Jambo la mwisho, mfahamu vizuri huyo mtu. Sasa ndio ile awareness nilosema, mfahamu huyo mtu vizuri. Sasa kwenye issue ya kufahamu, naomba niseme hivi, mfahamu huyo unayetaka kudate naye ili uwe na healthy relationship, mfahamu vizuri, lakini pia jifahamu na wewe. Sasa mara nyingi nasisitiza hivi, before hujamfahamu mtu ambaye unataka kurelate naye, jifahamu wewe kwanza, self awareness. Na utakuja kugundua kwenye emotional intelligence, self awareness ndio principle ya kwanza kwenye emotional intelligence. Self awareness ndio principle ya kwanza. Maana tuna principle nne za emotional intelligence: self awareness, self management au self regulation, social awareness au empathy, alafu relationship management. Relationship management. Kwa jifahamu wewe kwanza, alafu ndio mfahamu mwenzako. Ni vizuri ujifahamu wewe mwenyewe, ukoje, tabia yako ikoje, ni kwa namna gani una solve conflict, una panic au panic, stress zako unazimanage vipi? Kuna watu wengine wakiwa na stress analala, wengine wakiwa na stress anakula sana, wengine wakiwa na stress analia tu mwenyewe, wengine wakiwa na stress ana njaa, anakula kila kitu. Jifahamu, jifahamu. Mwambie mwenzako, bwana, mimi ukiona ninakula kila kitu, nakula tu, nakula tu, ujue na stress. Mimi ukiona nimezira, jifahamu kwamba bwana, mimi nazira, mimi nazira. Useme mimi siziri kabisa, alafu unashangaa unazira. Kuna watu wanazira kwenye mahusiano huko. Kuna mtu anazira ya Alhamisi mpaka Alhamisi mbili ndio anakuja kuzirua. Anazira. Iko na kwenye mahusiano unaweza ukazira, alafu ukajikuta umesahau kwamba umezira. Kuna kitu ukafanya afu ukacheka, alafu kumbe nimezira. Alafu karudi kujizira. Tena mpaka unamwambia kwanza usicheke na mimi, kwanza nimekuziria. Alafu amjui tu raha ya kuzira uliyemziria ajue. Ndio psychology ya kuzira. Yaani ukizira siku tatu, alafu ukaja kugundua uliyemziria hajagundua, unajua kumbe nimepoteza hizi siku tatu. Unataka kutengeneza show ili sasa ajue kwamba fanya nini? Umezira. Sasa wanawake wengi wanapata shida kwenye mahusiano kwa sababu sisi si watu wa hisia. Kwa hiyo unaweza kushangaa umezira siku tano. Alafu siku unamwambia kwamba umezira, mwanaume anakuambia hivi kumbe umezira? Mimi sijatambua. Kwa ndio maana wakina mama wakizira wanataka ujue kwamba umezira. Kwa anaweza kuwa kwenye furaha kabisa, everything is fine, ukitokea tu msiniongeleshe, kazira. Watu wa Mungu, kuzira Emotionally kuna kuimpact wewe kuliko mimi uliyeniziria. Kuna mtu ananielewa? Kuzira ni kama unforgiveness, vyote vinakuathiri wewe kuliko mimi. Kuna utafiti nilikuwa nausoma, recent research, umeconnect na kulink kuto kusamehe na kuzira na emotional impact yake na connection na cancer. Current research. Tena cancer tatu wamezi rule out, ziko very much connected na watu wanaobeba unforgiveness na kuzira. Bladder cancer, breast cancer, prostate cancer. Imagine unabeba tu watu hapa afu unapata cancer. Wanakulipa hawa watu. Na kuna watu utasikia mimi shosti nikikuweka hapa sikutoi. Unafikiri sifa, utakufa na kansa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho, narudia nilichosema mwanzoni kabisa kwamba Mungu amedesign mahusiano katika hali ambayo ukishindwa kufanikiwa na kuwa na mahusiano yenye afya, kuna vitu vyako vingine vingi vitafeli. Kwa hiyo kama unataka kufanikiwa kwenye mambo mengine ya maisha yako, make sure unafanikiwa vizuri sana. Kama maandiko yanavyosema, tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote utazidishiwa. Kwenye mafanikio tafuta pia kwanza afya ya mahusiano, kwa sababu kuna baadhi ya vitu vingine utazidishiwa. Bwana asifiwe. Kuna baadhi ya vitu vingine utazidishiwa. Unapokuwa kwenye mahusiano yenye afya, hata uporomoke kiuchumi au kihisia au kimagonjwa, something is stable ndani yako kwamba I have somebody who loves me, au I have somebody nayempenda. Na ndio maana it is research proven, watu wenye trouble ya mahusiano, they don't live longer. Daktari mmoja wa India, guru wa cardio, matatizo ya moyo, aliwahi kufanyiwa interview, nikaona interview yake, akaulizwa kuna sababu nyingi sana ambazo nyinyi madaktari mnaweza mkasema za mtu asiweze kupata changamoto za moyo, cardiovascular diseases, high blood pressure, low blood pressure, heart attack, heart failure. Akaambiwa tunaomba tafuta sababu moja tu kwenye zote ulizonazo, tafuta moja tu. Akasema ningeambiwa nitoe moja kwenye zote ili uwe na upukane na machangamoto ya magonjwa ya moyo, nitakwambia mind your relationships. Imagine. Hakusema mazoezi, hakusema chakula kizuri, hakusema, alisema mind your what? Relationships. Bwana asifiwe sana. Funika macho yako. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine. Asante kwa dakika hizi ambazo Mungu umetupa rehema na neema ya kuwa nazo kudiscuss mambo ya mahusiano. Bwana Yesu, wewe ndio ulianza mahusiano, ulitupenda kwanza sisi na baadaye ukaenda kwenye intimate relationship ukamwambia Adam si vema awe peke yake, ukampatia Eva, na kuanzia hapo ukatupa kibali cha kuendelea kwenye mahusiano haya. Vijana hawa, Mungu wa mbinguni, kesho na kesho kutwa wataingia kwenye mahusiano mengine permanent. Neema yako tunaihitaji. Ulimwengu umebadilika sana. Ibilisi yuko kazini kwa kiasi kikubwa, anapindua na kuharibu maisha ya watu. Wengi wamepoteza maisha yao, afya zao na uelewa na vitu vyao, mali zao, kwa sababu ya kuyumba kwenye mahusiano. Bwana Yesu, tunahitaji uongozi wa Roho wako Mtakatifu katika hili. Utusaidie e Bwana kupata neema ya kuwagusa wengine katika maeneo haya pia. Tusaidie kufundisha, kuelewesha, make everybody aware about this in the mighty name of Jesus. Sifa na utukufu ni kwako katika jina la Yesu. Amen.
Makofi tena. Makofi tena. Asante sana daktari kwa mafundisho mazuri. Naona kila mmoja anatabasamu kwa sababu ni kama vile tulikuwa kwenye kliniki. Kwa hiyo kila mmoja ameondoka na dozi yake, si ndio?
Waliozira leo naamini mtazirua. Yeah, healthy relationship. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Sasa tunaenda kwenye kipindi cha maswali na majibu. Maswali na majibu. Tutakuwa tunachukua maswali matatu, daktari atajibu pamoja kwenye mada zote mbili na mchungaji pia. Kama una swali, pastor is here pamoja na viongozi wa MOMS. Tumeambiwa hichi ni kikosi kazi. Kwa hiyo kama una swali lolote tunawakaribisha. Lakini modi nzuri, kama kuna watu ambao ninajua ndo wako katika process ya kuzirua hawawezi kuongea, kwa hiyo tunaruhusu kuandika. Tafadhali andika swali lako alafu utanyoosha juu, viongozi watanisaidia, tutachukua hayo maswali. Nipate watatu wa kwanza, la kwanza, la pili. Wote mnatoka DUCE? Nilitaka kusema DUCE kuna matatizo. Sawa. Tutapata, nachukua matatu ya kwanza, ngoja nichukue. Unakimbia hapa mara moja. Pamoja na Waduse, dada hapa pamoja na dada. Watauliza maswali hawa alafu nitakaribisha tena.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Daniel Joseph Buban. Nina swali moja kwa somo ambalo tumepata kwa mara ya kwanza. Linatoka katika mada ya fedha, masuala ya pesa. Swali langu la kwanza, madam alituelezea vizuri kuhusiana na swala zima la uhifadhi wa pesa. Nimemuelewa vizuri sana, lakini swali langu ni moja tu. Ametuelezea mfumo fulani wa kuhifadhi fedha labda ndani ya miaka 5, lakini hajatuambia ni namna gani hizo fedha tunazihifadhi kwenye mfumo gani. Ila anasema kuhifadhi pesa kwenye mfumo kama vile CRDB, NMB, hizo pesa kuna makato, lakini sasa anatakiwa tuonyeshe au atuambie ni wapi tuhifadhi hizo pesa. Swali langu la kwanza. La pili, kwa mfano umehifadhi pesa zako labda kwenye akaunti, lakini ikatokea changamoto yoyote ambayo inanihusu mimi au watu wengine, ni sahihi kuitoa hiyo pesa kwa ajili ya kwenda kutibu hiyo changamoto au unaendelea kuhifadhi? Labda wewe umehifadhi hiyo pesa una malengo yako ya baadaye, ni sahihi kuhifadhi hiyo pesa au kuitoa hiyo pesa?
Changamoto kama gani? Hebu malizia. Kwenye kutoa pesa, umeweka pesa benki alafu kumetokea changamoto.
Changamoto inaweza kutokea labda mtu anakwambia ni matatizo ya kiafya, lakini na wewe umehifadhi pesa kwa ajili ya masuala yako ya baadaye. Sasa hapo utaitoa hiyo pesa umpe au itakuwaje hapo katika masuala zima la pesa? Maana nasema tuwe wabahili kidogo ili tufike mbali.
Asante. Pastor Amenot ni mtaalamu wa fedha.
Asante.
Sawa, karibu.
Mimi nina swali moja kwenye mada ya pili. Ninauliza hivi, Dokta ametufundisha kwamba ni lazima uhakikishe umejua mahusiano yako yenye afya. Sasa mimi ninavyoelewa, huwezi kujua mahusiano yenye afya kwa mtu mmoja. Sasa je, ni sahihi mtu kuwa na mahusiano zaidi ya mmoja?
Wewe mwenyewe unasemaje? Mpaka sasa hivi una mangapi?
Mimi sina mahusiano.
Basi, kwa hiyo mengi huyawezi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Actually, swali langu la kwanza amesema yule mtu wa kwanza. Mimi pia napenda kujua yani njia gani ambazo tuhifadhi fedha zetu. Actually, mimi nafanya kazi sasa, hela zangu mimi waga nahifadhi CRDB. Kwa hiyo nilikuwa nataka kujua kwa sababu amesema CRDB hivyo wanakata. Kwa hiyo nataka nijue njia nyingine ambayo itanisaidia. Pia kitu kingine nataka kuelewa, ameelezea habari za hisa, kwa hiyo sielewi hisa.
Asante. Hisa versus wapi tuweke pesa zetu ili tupate riba nzuri.
Bwana Yesu asifiwe. Mi swali langu ni kutoka mada ya pili. Swali langu ni kwamba ni kivipi yani kijana anaweza aka mahusiano yake ya yani mahusiano ya kimapenzi pamoja na mahusiano yake na Mungu, kwa sababu most tunaona watu wanaingia kwenye mahusiano, Ni watu wa kanisani, watu wa kuingia kwenye mahusiano tunawapoteza. Alafu utakuta wote kivipi ambapo unaweza ukampea mahusiano yako pamoja na mahusiano yako na Mungu, kwa sababu tunapoteza watu wengi.
Ukisema kupoteza unamaanisha
Yaani kwenye ulimwengu, yani tukirudi huku kwenye spiritual, yani kwenye utumishi, huduma, utakuta mtu alikuwa na huduma nzuri, lakini baada tu ya kuingia kwenye mahusiano anaanza kuwa mvivu, yani kwenye baadhi ya vitu, sijui kuhudhuria ibada hivyo.
anakuwa amepata huduma nyingine. Asante. Niongeze tena maswali, mkono. Maswali ni mengi. Haya, 1, 2, 3. Tuje. Walimu naamini watayafanyia priority yale ambayo ya kujibu mapema.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Nimefurahi kwa kipindi, ningetamani hata kiendelee kwa siku mbili au tatu. Swali langu la kwanza kwenye mada ya mwisho, maswali mawili au matatu.
Hapana.
Amina. Swali moja.
Naomba lile zito la kwanza.
Swali moja. Niliwashuhudia wakati wa kufunga harusi, watu wanaambia kwamba maharusi kwamba mmekuwa mwili mmoja, lakini simu, yani heshimu privacy zako, usishike simu ya mwanaume au simu ya mwanamke. Je, hicho kitu ni sahihi?
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Mimi swali langu ni kwa daktari aliyetoa elimu ya pesa. Amesema ya kwamba pesa ukizihifadhi benki zinakatwa, yaani total amesema zinakatwa, alafu akaishia tu hapo zinakatwa. Lakini mimi ninachokijua, tuliwahi kuelekezwa kwamba kuna kitu kinaitwa fixed account. Nilipoambiwa hivyo, nilizama kwenye mfumo nikauliza, nikajibiwa kwamba fixed account hamna makato iwapo utaheshimu ule muda ambao umeuweka na riba yako utapewa. Nataka nijue, je, nimedanganywa? Na kama kuna mtu alikuwa na mpango wao, mimi mwenyewe niache au la? Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Swali langu linakuja kwenye mada ya pili kuhusu mahusiano. Umesema tufahamu mahusiano, umjue mwenzako. Ikitokea umemfahamu mwenzako, labda mimi siwezi kumove on na huyo mtu. Unakuta, naweza nikasema kwa mfano mimi napata changamoto ya mtu anashindwa kumove on, anashindwa kuacha, anazidi kukufuatilia kwenye maisha yako. Je, mtu kama huyo daktari unaweza ukadeal naye vipi?
Hebu weka clear kidogo.
Okay. Unakuta mabinti wengi au baadhi ya watu tunaingia kwenye mahusiano, unamfahamu mwenzako kwamba siwezi kumatch naye, nina cut off. Lakini yule mtu anakuwa kikwazo, anaendelea kuweka kikwazo juu ya maisha yako ili ku cut off, ili anatamani urudi, lakini unaona ngoja siwezi kurudi kwa sababu. Je, mtu kama huyo unadeal naye vipi kisaikolojia?
Asante.
Amen. Nina swali moja kwa mada ya kwanza na kama nikipata ruhusa na swali jingine kwa mada ya pili. Swali langu kubwa kwa mada ya kwanza ni kwamba nilikuwa naomba tujue kwamba ni vitu gani tuvizingatie katika namna ambavyo tunaenda kuwekeza zile fedha zetu. Kwa sababu ukiangalia katika miaka ya nyuma, mwaka jana na mwaka huu, kuna baadhi ya vitu ambavyo au kampuni ambazo zimekuja zikitutaka vijana tuwekeze na tupate faida za haraka sana, lakini tumejikuta mwisho wa siku tukiingia katika hasara kwenye vitu kama hivyo. Siwezi nikataja baadhi ya hizo kampuni, miongoni mwetu nadhani vijana wengi wa chuo tunazifahamu. Mwaka jana, mwaka huu wengi sana wamehimizwa kwenye hilo. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji tujue kwamba ni vitu gani tunavyozingatia ili hiyo sehemu tunaenda kuwekeza hiyo fedha tuzingatie mambo gani? Je, tuzingatie faida ya haraka kwamba nikiweka 10,000 ndani ya siku moja nitarudishiwa faida labda almost 50%, au ni vitu gani zaidi niangalie? Lakini swali la pili naomba mama kwa dokta ni kwamba Nimeangalia mahusiano ya siku hizi ambayo vijana wengi tunayapitia. Mengi yamekuwa ni ya kujaribisha jaribisha. Leo huyu ana, nitatumia neno hilo hilo kudate. Leo ana date na yule, kesho na yule, kesho na yule. Sasa ni kitu gani au ni ili nifikie ndoa? Maana nachoamini kilele cha mahusiano ni ndoa nzuri. Ni ili nifikie ndoa nzuri hata kiimani, je, natakiwa nipitie kimahusiano na watu wangapi? Na katika hayo hayo mahusiano ni kitu gani ambacho kitanilinda mimi kama kijana wa Kristo? Kwa sababu tunafundishwa kwamba katika mahusiano hatutakiwi kushiriki au kujuana zaidi kama namna Biblia inavyotumia ule msamiati tendo la ndoa. Ni namna gani nitakuwa najilinda kutoshiriki katika namna hiyo na kujikuta tunateleza hivyo? Amen.
Given, given, given. Shika maiki kwanza. Ulikuwa unaongelea vijana wengine, tunawaona wewe.
Amen. Mimi kwa sasa sipo katika mahusiano, lakini naishi katika jamii kubwa sana ya watu, hivyo ninajifunza sana kupitia watu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Swali langu milipo kwenye masuala ya fedha. Bwana Yesu asifiwe. Swali langu lipo kwenye masuala ya fedha. Naweza nikawa na hela afu nikamkopa mtu akawa anagoma kunilipa. Kuna wale wengine tunaogopa kudai. Katika pitapita zangu kuna mtu akasema, wewe usimdai, mwachie Mungu. Lakini unamwachieje Mungu? Kuna mwingine akasema unatumia tu Zaburi ya 109. Ukweli sijui lilinitokea mimi, ila hivyo nikaenda kwenye hiyo Zaburi nikawa nasoma, ni like kama yani unamuombea laana mtu yeye na vizazi vyake na kizazi. Hasa mimi nilikuwa nataka kumuuliza mchungaji, je, mimi nikitumia hiyo Zaburi sipati dhambi?
Wakati pasta anapitia Zaburi ya 109, karibu Dr. Chris, utajibu hayo maswali kwanza, alafu tutaendelea.
Bwana asifiwe. Nimekuwa nikifanya training kwenye makampuni ya financial literacy, especially kwenye psychological areas. Kwa hiyo kuna machache najua mengine mchungaji ameanote pia nitamwachia, lakini machache naweza nikasaidia kidogo. Lakini ngoja niguse kwanza yale ambayo yana eneo langu zaidi. Ni sahihi kuwa na mahusiano zaidi ya mtu mmoja ili niweze kukagua, nijue, nitenganishe yenye afya na yasiyo na afya. Huwezi kwenda kununua gari alafu wale wanaonunua ukawaambia nataka gari moja lakini naomba mnipe kwanza matatu. Nitakaa nayo nikimaliza wiki nitawaletea hayo mawili ambayo siyatumii, alafu moja nitabaki nalo nyumbani. Inawezekana? Haiwezekani. Hautafuti mahusiano yenye afya kwa kuongeza idadi ya watu alafu wakague. Unaruhusiwa kukagua unapokuwa na mmoja. Ukiona ni ngumu, mnaachana. Kwenye level ya mahusiano unatafuta ambaye anaendana na vile vitu ambavyo unafikiri. Sasa ili uweze, kama ukiwa una criteria za kumtafuta ambazo ni mbovu, hata ukipewa 10 utaenda hapo kuwa na mbovu. Kwa nini? Criteria ulizonazo. Ndio maana nikakupa vile vitu: uhuru, pressure, consolation. Lazima uwe na criteria. Ukiwa na zile criteria ni rahisi kuziangalia kwa mmoja uliye naye. Sasa sio dhambi ku date na mtu ukakaa naye mkagundua kabisa kwamba we are not going anywhere. Kikristo mnatakiwa muachane vizuri. Sio vizuri kwamba tunapeana namba tunaendelea kuwasiliana. Yaani muachane kwa amani, msilogane, msitengenezane uadui. Anaruhusiwa kwenda na we uende, alafu unakuja kumpata huyo. Mpaka namuoa Miriam, Katika watu ambao nimewahi kurelate nao ni watatu. Alafu Miriam akawa watatu tukaoana naye. Kwa sababu one of my principle baba yangu ni kwamba huwezi kuwa na mtu mwenye mahusiano wazazi wasimjue. Kwa hiyo lazima wazazi walikuwa wanataka kumfahamu. That's why tulikuwa huwezi, nyumbani tuko watano, huwezi kuwa na a lot of relationships. Kwa sababu principle tuliokuwa nayo ya family. Lakini anaondoka unakuwa na mpaka unaamua kuwa naye. Lakini sasa itakapoanza kuwa eti mpaka uwe kwenye ndoa umekuwa na wengi sana, hapo sasa wewe una shida. Kuna watu ambao ukikutana naye unamwambia vipi? Vipi yule mpenzi wako? Anakuambia yupi? Manake hajui kama huyo unamsema ndio yule anayemjua yeye au manake anabadilisha kila wakati, kila wakati, kila wakati. Ni shida. The more you have, the problem you have. Sasa mwisho ni vizuri ufahamu kabisa inaruhusiwa kuondokana na mahusiano ili uanze mahusiano mengine wakati unatafuta mahusiano yaliyo bora. However, it is a big mistake kuvunja ndoa. Ndio maana hakunaga lawama kwenye kuvunja mahusiano, ila kuna lawama kubwa kwenye kuvunja nini? Ndoa. Unawezaje kumaintain mahusiano ya kimapenzi na mahusiano na Mungu? Wako watu wengi sana baada ya kupata mahusiano ya kimapenzi wakamsahau Mungu. Wako watu wazuri sana wamemtumikia Mungu, baada ya mahusiano ya kimapenzi wakakengeuka. Kwa nini? Lazima ninyi wawili ambao mna date, lazima ninyi wawili ambao mna date muhakikishe what is your focus and what is your priority. Sasa ni riski sana kumaintain mahusiano yako na Mungu kama una date na mtu ambaye yeye mwenyewe hana mahusiano na Mungu. Kuna mtu ananielewa? Ni ngumu sana. Imagine una date na mtu ambaye anatamani sex ya kuona. Na sisemi kwamba mpendwa ambaye anaweza asikengeuke akajikuta anatamani sex, anaweza, wapo anatamani, lakini ni tofauti na date na mtu ambaye pamoja na kutamani kufanya tendo la ndoa hana guilt. Unafahamu kuna tofauti ya kujikuta unatetereka kihisia, lakini there's guilt. Hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema Roho Mtakatifu anakushuhudia jema na baya. Sasa mtu unadate hana hiyo. Yaani yeye anataka akinani hii, yeye ndio anajiona mwamba. Anasema, amebana lakini kaachia. Kwa una date na nani? Unahusiana na nani? Yesu akasema, je, vipofu wawili wanaweza kuenda njia moja? Au kipofu mmoja anaweza akamuongoza mwingine? Haiwezekani. Kwa tekniki ya kwanza ni vizuri ili uwe safe, hakikisha wote wawili imani yenu ni imani ambayo inakuwa na guilty, unajisikia kuumia pale ambapo unafanya kitu kisicho mapenzi ya Mungu. You're safe. Na namba mbili, hakikisha mapenzi yenu sio primary focus. Primary focus ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tafuteni ufalme wa Mungu na hayo mengine. Sasa ukiona umefika point umeprioritize mahusiano yako kama ndio kipaumbele kuliko, basi itakuwa ngumu zaidi kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna mwingine amesema hapa kwamba tunaambiwa ninyi ni mwili mmoja, mmekuwa wawili mwili mmoja, mwanadamu asiwatenganishe. Lakini simu tunaambiwa simu ni private. Simu ni private. Sasa inakuwaje? Huwa mimi msimamo wangu ni huu. Mkishafika kwenye level ya wapenzi mnaopendana au mmeshaingia kwenye mahusiano ya ndoa, mkafika level ambayo mnaanza kuweka swali la tunafanyaje kwenye simu, tukubaliane au yani mkianza kudiscuss hiyo tayari kuna shida. Bwana asifiwe. Tayari kuna nini? Kuna shida. Kwa sababu hamwezi kudiscuss hiyo topic kama hakuna shida. Hamwezi kudiscuss kwamba je, tuweke password au tusiweke. Hamwezi kudiscuss hivyo kama hakuna kinachokufanya uweke. Bwana asifiwe. Haiwezekani. Kwa hiyo hawa watu shida yao sio simu. Wana shida zaidi ya simu. Hiyo ndio ya kushughulikia sasa, sio simu. Mkishaishughulikia hiyo shida nyingine mtakuja kugundua simu is not a problem. Kuna mtu ananielewa? Mtu Anaposhindwa kumove on inakuwaje? Na hapa wadada wengi wana hii changamoto kumove on. Kumove on ni pale ambapo mmeachana, alafu kila mmoja anatakiwa aondoke, alafu wewe unashindwa. Sasa kwa nini watu wengi wanapata shida kumove on? Ni rahisi kumove on kama mmeachana na kweli penzi lilikutesa au ulikuwa humuhitaji. Ukivunja penzi kama hiyo una move on kesho yake asubuhi saa 2:30. Ila kama umeachwa na wakati unampenda, kumove on ni ngumu sana. Hawa watu wakija kwenye session tunafanyia sessions za loss, yani kama vile kafiwa, kumbe amempoteza mpenzi. Sasa kuna vitu ukiviona kwenye maisha yako ujue huja move on. Namba moja, unataka sana kujua taarifa za huyo mtu. Mmeshaachana lakini unataka sana. Ukikutana na mtu hey, fulani hivi sasa hivi nani yuko wapi? Ukiona unauliza maswali kuhusu huyo mtu, huja move on. Namba mbili, unapenda kumfuatilia social media. Unaangalia status yake, unaangalia hichi, unaangalia hichi, huja move on. Namba tatu, moyo wako una kiu ya kuona anapata mabaya. Yeye ukisikia ajali unatamani hivi hakuwepo kwenye hii gari kweli, mbona inaenda mkoani kwao? Unatamani kweli. Ukikutana na watu mliomaliza nacho wakwambia nani umeona bwana ameoa, unasikia maumivu. Ukisikia taarifa nzuri ya kwake unataka kusikia tu alikuwa mjamzito imetoka mimba. Yes. Ukiona unasikia furaha, ukisikia taarifa zake mbaya, huja move on. Utajuaje ume move on? Kama ukiweza kufumba macho genuinely ndani ya moyo wako ukamuombea, ume move on. Na sio ukamuombea Zaburi ya 109, ukamuombea Zaburi ya 23, Bwana ukawe mchungaji wake, usimpungukie na kitu. Tulipita kwenye commotion tu, lakini mpe ndoa nzuri. Ukiona unaweza kumwombea. Namba mbili, ukiona hisia zako haziguswi na kuumizwa chochote na yeye. Mtu mmoja akaniambia, Mauki, mimi nime move on wala nimemwacha kabisa, lakini nashindwa kuelewa nikikutana na gari ambalo linafanana na ile ambalo tulikuwa tunatumia na yeye, tumbo linakata. Naambia huja move on kokote, ume move back. Kuna kumove on na kumove. Roho Mtakatifu anaweza kusaidia uka move on. Maombi. Sometimes unatakiwa kuwa na spiritual eye. Kuna wengine wanashindwa kumove on kwa sababu sio tu ni issue ya hisia, imeingia na issue ya kiroho. Kuna mtu ananielewa? Ukigundua ni kitu cha kiroho, deliverance na maombi yanahusika. Kwa sababu ni jambo la kiroho. Kuna vitu vya kufukua, kuna vitu vya kuchimbua kwenye mambo ya ulimwengu wa roho. Kuna mtu anaelewa? Kuna vitu vya kufukua na kuna vitu vya kufanya nini? Vya kuchimbua. Na tatu, fanya hivyo vitu nilivyokuambia sasa. Usimfuatilie hivi na hivyo, hivyo vitakusaidia. Mahusiano ya kujaribisha jaribisha. Ili kufika kwenye ndoa, pate mahusiano nipitie mangapi? Jamaa nataka aambiwe bana 12. Ndio research inasema yatakusaidia kupata sample. Hii mahusiano sio research ndugu. Bwana asifiwe. Mahusiano sio research kwamba unahitaji sample ya 13 ili upate mmoja au upate wawili. Kwa hiyo ile swala kwanza nililozungumza, huhitaji kuwa na watatu ili umtafute mmoja. Unahitaji kuwa na mmoja uweze kujua anafaa au hafai, aidha uendelee au baki. Lakini cha kwanza na cha muhimu, vigezo. Sasa naomba niwaambie kama nilivyosema, vigezo haviji kwanza kwa kumjua yeye. Hakikisha unajipima kwanza wewe. Ile point ya mwisho nikisema issue ya kujitambua na kumtambua. Unaanza kwanza kujitambua, alafu ndio umtambue. Bwana asifiwe sana. Maswali yangu ya mahusiano yamemalizika. Nafikiri nitamwachia mchungaji, lakini nitasaidia kitu kimoja tu kwenye issue ya banks, investments na uwekezaji. Benki zote ni biashara, which is good. Benki zinatusaidia kuweka hela kwa sababu wengi wetu hatuwezi kuweka hela. Ukiweka hela utatumia.
Hela ina saikolojia. Watu wa Mungu, naomba nikwambie, hela ina saikolojia. There's a book called Psychology of Money. Na wewe una saikolojia. Sasa shida iko hapa. Wewe hujui saikolojia yako, alafu pia hujui saikolojia ya pesa, alafu unashika pesa. Pesa itakupiga. Saikolojia ya pesa is very strong. Kwanza saikolojia mojawapo ya pesa ni kwamba huwezi kumiliki au kuwa na pesa ambayo ubongo wako haujaizoea. Ndio maana kama umezoea kushika mwisho sana 200,000, ukipata 500,000 ubongo wako utalazimisha tabia zako ziitumie ile 300,000 kwanza iishe haraka, alafu ubaki kwenye 200,000, alafu unasikia ndio unaanza kupumua. Kwa sababu ubongo umezoea shilingi ngapi? 200,000. Ndio maana mali ya urithi haikai, kwa sababu inawekwa kwenye watu ambao mind na brain zao hazijazoea. Kwa wataitumia, alafu wakishafika kwenye umaskini wanakuwa sasa normal. Tulipokuwa tunasoma boarding, kuna watu ambao tukisha kuja na hela hawezi hata kuingia darasani kwa sababu ubongo wake unamwambia unasomaje wakati una hela? Unasomaje na boom lipo? Kwa ni mpaka utumie ifike sehemu fulani. Ndio maana ukiwa na maisha ya hivyo huwezi kwenda kwenye yale maisha ya kusema unanunua vitu vya wageni. Kuna watu ambao wameshafika hiyo level, brain yao na ati inawaruhusu, wanakuwa na mtindi kwenye friji, wanakuwa na maepo, wanakuwa na ndizi, wanakuwa na maboksi ya juice, sio yao kutumia in case mgeni akafanya nini akaja. Level yao imeshafika hapo ya thinking, psychology yao ina. Wewe ukaenda kujifunza hayo kwa sababu umemwona mwenzako, huwezi. Unaenda kulala, kuna kitu kwambia una komfu gani unalala wakati kuna mtindi kwenye friji? Unashangaa unaenda kwenye friji unapiga, unaenda kulala. Unakwambia mbona umekunywa mtindi peke yako jana na mkate? Unarudi mwisho wa siku unashangaa vile vya wageni umemaliza we mwenyewe kesho yake. Saikolojia yako haijaweza kubeba the fact kwamba unaweza kutunza vitu vya wageni. Mwisho wa siku unapiga vya kwako na unapiga vya wageni. Ni saikolojia ya pesa. Saikolojia ya pesa, unapokuwa una hela ndogo, demand ya mwili wako ina crave vitu vya hiyo hela. Hela ikiongezeka. Ndio maana kama utakuja kugundua kuna vitu ambavyo kama huwezi kugundua vina shida mpaka bomu litoke. Kuna mtu ananielewa? Bomu likishatoka tunasikia ah, naona kikohozi. Wale wanaoendesha unasikia hela ikiingia tunasikia hii gari inahitaji iende gereji. Wakati una hela ulikuwa usikii kabisa. Ulikuwa usikii kabisa. Wakati huna hela watoto wote wazima, mshahara umeingia nka, unasikia mbona ana joto hivi? Ni ili hela ifanye nini? Ndio maana Mungu alijua hivyo akasema hivi, kabla hujatumia hela yote fungu la 10 mpe kwanza nini? Mungu. Principle ya fungu la 10, the rest inalindwa. Ndio principle ya fungu la 10. Yaani kwa sababu saikolojia itaitoa yote, inabidi umpe kwanza Mungu. Alafu ukishampa Mungu, analinda ile ilifanya nini? Iliyobaki. Usipofanya hivyo, maandiko yanasema utakuwa kama umeweka kwenye mifuko iliyotoboka. Ndio maana napenda saikolojia inaungana na neno. Engineering inaweza kuungana hivyo na neno. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukitaka uweze kupambana na hiyo issue ya hela kutoka haraka haraka, fahamu saikolojia ya pesa, mkabidhi Mungu kwanza. Kama una save, save kwanza. Na hiyo wanafunzi ndio wasaidie. Watu wengi wanafikiri saving maana yake unatumia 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 afu ikishabaki una save. Never do that. With the psychology of money huwezi. Unatakiwa usave kwanza. Let's say tumefundishwa usave amount, save percent. Unanielewa? Usave amount kwamba mimi na save 20,000. Save percent kwamba na save 20%. Kwa ikishapata hela save kwanza, alafu anza kutumia baada ya nini? Hakuna mtu aliyesema atatumia kwanza atasave akaweza hata siku moja. Saikolojia ya pesa ni ngumu. Ndio maana utakuja kugundua ukiwa huna hela, kiu pekee ulionayo ni ya maji ya uhai. Hela ikija kwenye friji ambayo kuna maji ya uhai, maji ya uhai huoni. Unaona Red Bull iko kule kati kati kule ya friji, naomba Red Bull. Kwa nini? Kiu yako inakwambia sasa hivi si maji, sasa hivi mimi sitaki maji, sasa hivi nataka nini? Ukiwa huna hela, kuna sehemu unatembea na unaona kabisa Mlimani City ni karibu. Ukipata hela unaona jasho. Unaona jasho. Unaona joto. Unafanya nini? Una request. Kuna mtu ananielewa? Sasa kule benki unapoweka Wanalazimika kukuchaji hela ya kukuwekea hela. Wao wameweka benki, wanalinda, wanaweka ile hela, wanaiinvest. Kitendo cha kukutunzia lazima wakuchaji. Otherwise ungeweka chini ya uvungu wako. Kwa ukiweka kule wanakuchaji. Ukienda benki ukatumia ATM unachajiwa kidogo kuliko ukienda ndani. Yule ndani unamlipa mpaka yule anayekuhudumia. Kwa kama una kadi bora, ni bora utumie ATM kuliko kutumia ndani. Okay, ukienda ndani unakatwa zaidi, ukienda kwenye ATM unakatwa fulani, ukitumia app unakatwa chini zaidi. Kuna mtu ananielewa? Kwa unataka kusave tumia zaidi nini? App. Kuna mtu ananielewa? Na mabenki alivyotuletea hela karibu na mawakala karibu, sio kwamba anatupenda sana kwamba wao ni wajomba zetu, wanataka utumie hela zaidi kwa sababu saikolojia iko hivi, the more you are close to money, the more your expense goes high. Kuna mtu ananielewa? Ndio maana tunawaambia watu kama wewe matumizi yako ni makubwa, punguza hela unayotembea nayo, kwa sababu ukitembea na nyingi utatumia zaidi. It's a brain thing. Kwa wanaposema tupo karibu nawe popote ulipo, tupo. It's a nice janja. Bwana asifiwe. Sasa kule kwenye benki wana accounts nyingi. Kuna account inaitwa standing order. Unaweza kufungua standing. Ukienda kwenye benki unawaambia mimi nafungua account ya pili. Hii account ya pili nafanya kitu kinaitwa standing order. Ninawaombe, nawaandikia barua, unaandika kwa branch manager, unawaambia kila boom likiingia kwenye hii account ninaomba 30,000 ziende kwenye hii account. Na wanakwambia uandike na tarehe. Sasa ushauri, andika tarehe ambayo ile mashine ikiwa inapita itakuta hela. Kwa nini? Ikikuta hakuna hela ina stop, kwa hiyo inabidi uandike tena barua. Kuna mtu ananielewa? Andika tarehe ambayo sasa kuna wengine ambazo account zetu tarehe hazijulikani, yani tarehe ziko kama zinaruka ruka. Tafuta andika kwenye tarehe ambayo more likely kuna hela. Kwa hiyo na uwezi kufungua standing order ya account kwenda nyingine, lazima iwe banki hiyo hiyo. Wengine wana amount ambazo sisi huwezi kuwa na fixed mpaka iwe amount hii. Wengine fixed any amount. Sasa fixed ni tofauti wake kwamba hawakati mara kwa mara, ila watakuja kukata service yao baadaye. Lakini fixed ni kwamba hela inakaa kwa kiasi kwa muda fulani ambao huwezi kuitoa kwa sababu wao wanaifanyia kazi na riba yake au ongezeko lake ni kubwa kidogo. Kuna mtu ananielewa? Alafu ndio unakwenda kwenye share. Share unaenda kwenye kampuni. Ukiona kampuni yote inatoa share, maana yake iko listed, inaitwa listed. Kama ukiona kampuni imeandikwa CRDB PLC, ni People Public Listed Company. Hii imekuwa listed. Inakuwa listed hapa Tanzania na nani? Na watu wanaitwa DSE, unasikia? Dar es Salaam Stock of Exchange. Listed company zimeruhusiwa kushare mtaji na watu. Kampuni ndogo haziruhusiwi, lazima iwe kubwa. Sasa kule ndio unaenda kununua hisa. Umemsikia Dr. Neema amesema alinunua ikiwa ndogo. Mimi nimeanza kufanya na UTT wakati hisa zile kipande zilikuwa very little. Sasa hivi zinapanda kila siku. And invest, nimejiwekea kwenye simu every Alhamisi kuna hela lazima niitoe iende UTT. Sasa nilijiwekea. So UTT sio benki, UTT ni financial institution. Ndio kule sasa unasema ni save benki au ni save huku. Options nyingine za sehemu ambako hela inapanda zaidi ya kukatwa ni maeneo ya hiyo inaitwa mifuko ya fedha, funds, ndio kama UTT, na sasa hivi umeanzishwa mpya unaitwa Watumishi Housing Investment, unaitwa Faida Fund. Wameanza na nimekuta juzi nilikuwa na train Wizara ya Utumishi, wameanza kampeni kwenye mawizara ili waanze kwa watu wa public sector waanze kuingia hiyo mifuko, na mingine ipo ambayo inasaidia wewe kuweka, na ndio ile compounding. Sasa benki huwezi kukuta compounding, inakusaidia kwenye ku sana. Ukienda kwenye UTT watakwambia uchague, unaweka umoja, unaweka ukwasi liquidity, unaweka sijui hapa, unaweka sijui hapa, nako kule unaenda kupata elimu, unaamua uweke wapi. Kwa nini? Kwa sababu na kule nako wanakwambia ukiweka umoja, umoja tuna invest kwenye biashara. Ukiweka ukwasi tuna invest kwenye treasury bills and treasury bonds. Treasury bills, treasury bonds ni hela inatolewa kwenye mabenki au kwenye mataasisi inapelekwa serikali. Kwa nini wana invest kwenye serikali? Kwa sababu serikali ni mtu ambaye ukiinvest kwake utalipwa tu. Hela lazima itakuja, hata kama itachelewa lazima itafanya nini? Itakuja. Ndio maana watu wengi wana prefer UTT sasa hivi kwa sababu UTT ni ya serikali, tofauti na nyingine ambazo ni private. Wanasema kiuchumi any governmental institution ya kifedha haina riski za kuyumba au kupata matatizo ya uchumi na vitu kama hivyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndio concept behind it. Maswali ni mengi, lakini kwa sababu ya muda nitachukua tajibu haya yaliyoulizwa, lakini tajibu na labda mawili tu kwenye yale yaliyoandikwa. Maswali ni mengi, lakini mengine kama alivyosema mchungaji, shida sio swali, shida ni hati iliyoandika swali. Single, kuna hasara au kuna faida? Hakuna hasara ya kuwa single, ila kuna hasara kama ukiwa single kwa sababu kila unavyojaribu mahusiano hauyawezi au haufanani na mahusiano. Yani wewe umeshindikana. Kuna mtu kuwa single kwa sababu ameamua kuwa single. Maandiko yanasema wengine wamefanywa matowashi kwa kuamua na wengine kwa kufanywa kuwa matowashi. Unaweza kuamua kuwa single kwa maamuzi yako wewe mwenyewe. Sasa kwenye kuwa single kuna singleness ya aina mbili. Kuna singleness permanence, unasema kwamba mimi sitooa wala sitoolewa, imo ndani yangu. Kuna wengine wanafanya kwa utumishi, wengine sio mambo yao. Kuna watu wanaitwa asexual kwenye ile LGBTQAI++, hawana feelings kabisa za sex au za mahusiano, they don't have. Ni disability, lakini ndivyo hivyo. Kwa unaweza kuamua single, lakini pia unaweza kuamua single seasonal, kwa muda, kwamba mpaka nimalize degree yangu ninaamua kuwa single. Sasa kuna wengine ambao mko single, yani kwamba huna mahusiano ya kudumu, lakini una mahusiano yako ambayo ni temporal, yani ya hit and run nyingi, lakini uko single. Kwa hiyo unasema uko single, lakini single and used. That is not being single. That's not being single. Huko siko kuwa single. Ushauri wangu kwa single, kuna level ya mahusiano na furaha kwenye ndoa na mahusiano intimate huwezi kuifikia kama hukuweza kufurahia usingo wako. Kwa hiyo maximize your singlehood. Tumia singleness yako kujitengeneza na kujinoa na kujifua na kujiandaa kwa ajili ya ndoa. Usikae single kilaza. Kaa kwenye singleness yako kujifua. Add skills, read books, tengeneza plan. Kuna vitu ambavyo unaweza kuvitumia kwenye singleness vika add value kwa wewe kuja kuwa a wife material or husband material. So maximize your singleness. Mtafute Mungu sana. Kama unataka kumtumikia Mungu kwenye mikutano ya Injili, tumia wakati ukiwa single. Kuna wakati ukiingia kwenye ndoa huwezi. Huwezi. Utakutana na mwamba anakutia mimba kila wakati. Kila wakati una mimba. Kwa sababu huyu ni mtoto wangapi? Wanne, watano. No, mimi nilikuwa napenda sana kwenye mikutano. Mimi nilipokuwa chuo kikuu. Let me tell you, niwape siri. Mimi nimeanza chuo kikuu cha Dar es Salaam, Hall 5 hapo ghorofa 11 mwaka 99. Nilikuja first year. Nikaondoka mwaka 2003 nikiwa nakaa hall 4. Vitu vingi nilivyokuwa nafanya na kujifunza na kujiwekea value nilivyokuwa single, ndio vitu vingi ambavyo navitumia leo kunitengenezea pesa. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Ndio vitu vingi ambavyo vimekuwa extra curricular leo natumia kutengeneza hela. Na nimekuja kurealize nikisema end of month niangalie income zangu, hivyo ambavyo nilivitumia kipindi hicho kulearn wakati nikiwa single, ku add value kwa sababu sina muda wa kuwa na mahusiano na add value kwangu, ndivyo vinavyonipa almost 75% ya income ninayopata kwa mwezi. It surpasses my monthly salary to almost 4 times. Lakini ni vitu ambavyo nilikuwa naweka hizo values ndani yangu wakati nilikuwa sina. Unafahamu mahusiano yanakupa a lot of distractions, na kuna mtu akamwambia mbona uje unione na nini, mimi nataka ujione, mimi bado mimi siwezi kulala. Kwa hiyo unapokuwa single huna hiyo rapture. Yaani ni wewe na wewe na wewe, jeshi la mtu mmoja. Tumia muda huo. Bwana asifiwe. Tumia muda wa kusoma vitabu. Kuna kitabu nimeandika kinaitwa Najiandaa kwa Ndoa. Tafuta, soma. Kama unafikiri you are single now but you are going somewhere tomorrow. Swala pili, kuingia kwenye mahusiano na ndoa kwa dini tofauti inawezekana? Ni hilo swali watu wengi sana wanauliza. Wengi sana.
Swala la dini. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi sasa hivi issue ya dini sio issue sana kwenye it comes to relationship. You can date anyone anytime. Let me tell you, one of the risk, great risk ya kuingia kwenye mahusiano imani tofauti ni hii. Mahusiano yana involve emotions. Imani ina involve emotions. Ukivigonganisha ni bomu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana Mungu alikuwa anapingana sana na wana wa Israeli kutaka kujilinki kwenye mahusiano na watu wa imani nyingine. Alikuwa anasema mtapotoshwa, mtakengeushwa akili zenu. Unaposikia Mfalme Suleiman alikuwa ana wake 700 na masuria wangapi? Unafahamu masuria maana yake nini? Suria ni mwanamke asiye Muisraeli ambaye alikuwa anafanya kazi kama mtumwa au mfanyakazi, especially kumsaidia mke ambaye ni Muisraeli. Ndio anaitwa Suria. Wengine wanasemaga alikuwa na michepuko, sio michepuko. Suria ni mtu ambaye sio Muisraeli, ambao wengine walikuwa wanatumia kama wake wasio rasmi, kwa umuoi rasmi, kwa haitwi mke. Kwa nini? Mke anatakiwa awe juu, lazima awe na imani kama ya kwako. Sasa watu wengi wanafanya kosa hili. Anafikiri sasa kwenye issue ya imani iko hivi, kuna utofauti wa imani wa dini na kuna tofauti wa imani kwenye dhehebu. Zote hizi zinaweza zikawa challenge. Kuna baadhi ya imani ni za dini. Kwa hiyo unasema kabisa huyu ni dini nyingine, huyu Muislamu, mimi Mkristo. Haishii hapo. Unaweza ukawa wewe ni Mkristo, ukakutana na Mkristo, lakini imani zenu, fundamental beliefs zinatofautiana. Kuna mtu ananielewa? Wewe unaingia kwenye ndoa, huyu anaamini maji madogo, wewe unaamini maji mengi. Sawa, unasema hiyo haina shida bana. Yesu sawa, angalia mnahendo. Mnaingia kwenye ndoa, huyu anaamini Jumamosi, wewe unaamini Jumapili. Nimekutana na hizo challenge kwenye counseling. Wanasema sawa, sisi tunaelewana. Inakuja challenge, watoto wanasali juma ngapi? Kuna mmoja Afrika Kusini akaniambia sisi tuna watoto wanne. Kwa hiyo wawili anaenda nao Jumamosi, wawili, alafu akajikuta jinsi watoto wanavyokuwa wanaanza kuambiana, nyinyi mnamsali nani Mungu kweli? Yaani vita inaanza kutokea kule nyumbani. Wale wa Jumapili wanawapinga wa Jumamosi. Hiyo ni familia? Hamna familia. Kuna mtu ananielewa? Nikawahi kukutana na kesi moja, wameoana dini tofauti, wote wa Kristo, tena makanisa ya imani imani haya. Lakini hii ya baba hawaamini kwenye Christmas. Kwa akasafiri akaenda nje nchi, alivyotua akatua siku ya tarehe 25, alivyofika nyumbani akakuta mti wa Christmas. Ndoa ilianza kuvunjikia pale. Mti wa nini? Wa Christmas. Mmeleta mapepo nyumbani, mnaamini vitu ambavyo viko kwenye Biblia. Haiwezekani. Akati tunakuja kwenye sisi ananifungulia maandiko. Usiamini siku. Ha? Imagine wote wa Kristo. Mama ametengeneza mti. Mzee kaja akaukuta mti wa Christmas, unavunja ndoa. Kwa nini? Kuna misingi ya imani inatofautiana. Sasa wengi wanafanya kosa, wanasema hivi, sisi hatuna shida, mimi na mwenzangu tunapendana sana, kwa kila mtu atakuwa mwenzi. Na sasa hivi kuna ndoa za bomani, si unajua eh? Kwa unaweza mkaamua kwenda bomani, eh? Na sasa hivi tumeona kuna wengine huko wanaopotoshaga watu wengine, unaoa ya Kikristo na ya Kiislamu na ya kinini zote hizo. That's a lie. That's a lie. Unaweza ukafikiri wewe mnapendana mwenzako. Msisahau ndoa ina couples, ina family, ina relatives. Na hao wote ni part ya familia. Niliwahi kwenda nchi moja nikashughulikia issue ya ndoa ya Mkristo na Muislamu. Tena huyu Mkristo amemkuta yule binti yuko kwenye familia ya kipendo, ameokoka, alafu baba yake mtumishi. Baba amejaribu kukua mkali, mwisho siku mtoto akamwambia, baba, mimi naona kabisa huyu anaitwa Hemedi, huyu jamaa. Huyu Hemedi akiondoka maishani mwangu na mimi bora niondoke. Baba akaona isiwe tabu. Mwanangu nenda. Wakaoana. Every time naenda kwenye hiyo nchi nawasalimiaga. Wako pamoja. Shida kubwa ya ndoa yao ilikuja pale ambapo walipopata watoto. Mama alikuwa anasema sitaki watoto wangu wafanyiwe vitu vya kiimani. Sisi na wewe hatuna shida, lakini watoto wangu hapana. Lakini baba anataka watoto wakishazaliwa wafanyiwe 40 ya Kiislamu.
Vita ikaanzia hapo. Hiyo ilikuwa 9. 10, baba akampa mtoto wa kiume jina Ahmed, mama akampa jina Colin. Sasa baba si atushindi nyumbani mara kwa mara, kwa hiyo mtoto hajazoea kuitwa Ahmed, amezoea kuitwa Colin. Kwa sababu mama yuko mara kwa mara, mama na dada wa kazi. Kwa hiyo Colin iko kwenye brain yake. Sasa baba akija jioni anashika remote, Colin na Ahmed naomba nani? Katoto kanakaa haelewi Ahmed nani? Kanakaa tu. Mpaka mama akamwambia, "Wewe Colin, mama na baba anakuita." Ndio kanakumbuka kumbe ndio ka Colin. Vita ikaanza, unaniharibia watoto. Hapo ndipo changamoto ile ndoa ikaanza. Yule binti alipokuja nikamwambia, I told you kwamba mnapoingia kwenye ndoa na imani mbili tofauti, issue sio ninyi wawili peke yenu, issue ni ziada. Kuna mtu ananielewa? Nikupe mfano wa mwisho. Kuna mwingine nikasolve issue yake, nakumbuka ilikuwa one of the sehemu nimekwenda kwenye kutembelea watu kwenye nchi moja kihuduma kwenye conference, nikapewa hiyo case ya watu wa imani tofauti lakini sio wa Tanzania. Wao wameoana fresh kabisa na kila kitu, wanapendana, wamekaa muda mrefu, wana watoto. Lakini sasa yule mume akafariki. Yule mama aliendelea kuwa Mkristo, yule baba Muislamu. Mama analia kabisa, lakini ndani ya akili yake anajua kabisa atamzika mume wake. Wakati wa kuzika, imani ile huruhusiwi kwenda wapi? Kaburini. Alisema over my dead body, naenda kumwekea udongo mume wangu. Akamwambia it is not like that, hatufanyagi hivyo. Kati ya trauma alizobaki nazo, yani kama kulikuwa na misiba mingi, baada ya yule mume kuzika, yule mama amekuwa paralyzed emotionally, ana trauma kwa sababu anasema sikuweza kumzika mume wangu. Kwa nini? Wamekaa muda mrefu, wana watoto, lakini kuzika imekuwa changamoto. Sasa shida yote ya nini hiyo? Umekosa Mkristo mwenzako. Oh, mapenzi ni kikohozi. Ha, kuna kikohozi na kuna pneumonia. Haya, wengine wanasema unajua penzi ni blindness, penzi ni upofu. Unashangaa huyu anasema penzi ni upofu, akienda kupigwa tukio anaona kila vitu vyako, anamjua mwanasheria. Mbona unamuonaje mwanasheria? Umeonaje mahakamani kama wewe kipofu? Si ungekuwa kipofu kae tu. Bwana sifiwe. Swala tatu, changamoto ni zipi katika usimamizi wa fedha? Na Biblia inasemaje? Ndugu yangu, wala uhitaji kwenda kwenye Biblia, unahitaji tabia ya kumudu pesa. Kuna vitu vingine Biblia inaweza isiviseme direct, lakini imesema hekima. Kuna sehemu Yesu amezungumza kuhusu mali bila nini? Daftari. Anasema unapojenga mnara wakati huna daftari. That is budget. Shida kubwa ya vijana kwenye saving au kwenye usimamizi wa fedha, the biggest problem is saving. Kwa nini? Vijana wengi especially wanafunzi wanaamini tutaanza kusave tukishapata mishahara. Let me tell you, unatakiwa uanze kusave kabla. Nilivyokuwa nasoma A level, boom boom langu na vile vile nilikuwa navikusanya. Nilipomaliza A level nikaenda nyumbani, nilinunua kitanda, nikanunua TV ya stand ya TV na ka TV kahitachi kenye chogo kale na kapeti, kwa sababu nilikaa nyuma, babangu alikuwa na nyumba afu nyuma ni banda la kuku. So, wakaacha kufuga kuku, nikaenda kuweka carpet nikakaa. So ndani yangu nilikuwa nasema sitaki kukaa nyuma. Yaani na kale karoho kwamba sitaki kukaa nyuma, nataka chumba changu mwenyewe, niweke kitanda changu. Kile kitanda nilichonunua kipindi kile ni kipindi kile mamininga mininga ya kweli. Kile kitanda mpaka leo ninacho kwenye room ya wageni. Nice. Na tumeshanunua vitanda vingi vimeharibika, lakini chenyewe kwa nini? It was OG, alafu kinatunzwa kwa sababu ile hela ya kuhifadhi hifadhi kidogo kidogo. Usisubiri. Maandiko yanasema hivi, usipokuwa mwaminifu kwenye mambo madogo, huwezi kuwa mwaminifu kwenye mambo makubwa. Finance iko hivyo hivyo. Ukishindwa kusave wakati una hela ndogo, huwezi kamwe kuja kusave ukiwa na hela nyingi. Kama huwezi kusave wakati una 100,000, huwezi kusave 10,000. Usije ukafikiri utasave ukiwa na milioni usave laki. It is impossible. Kuna mtu ananielewa? Nimejifunza hayo maisha. Na sasa unafika kwenye level ambayo imani yako ni kubwa na strong, unamfahamu Mungu wa miujiza. Haufiki tena kwenye level ya kusave 2%. Una save, unakuwa mwaminifu kwenye fungu la 10, na unawasaidia watu, na wengine unawasomesha wasio na wazazi, na bado unasikia Bwana ndiye mchungaji wangu, sintopungukiwa na kitu. Let me tell you, kuna level ukifika inakuwa unahama kwenye level ya struggle, unakwenda kwenye level ya comfort. Kwenye mafanikio ya uchumi kuna level 4 bonus.
Struggle, level ya kwanza. Comfort, level ya pili. Luxury, level ya tatu. Extravagance, level ya mwisho. Sasa ujiulize uko wapi na wazazi wako wako wapi? Okay, nitasoma swali moja tu la huyu mheshimiwa hapa. Kuna mtu tayari ameshaingia kwenye mahusiano yasiyo na afya na ameshamuathiri kwa kiwango kikubwa, anafanyaje? Labda kwa mfano ana mtoto mwenye mtoto mdogo. Watu wa Mungu, makosa ya kwenye mahusiano yako ya aina tofauti. Kuna makosa ambayo ukishayafanya unahitaji toba, maisha yanaendelea. Hayana alama, hayana impact. Kuna makosa ukiyafanya unaruhusiwa kufanya toba, lakini impact zipo. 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 Yaani kwa mfano ukapata mtoto, Mungu atakusamehe, ila mtoto utatunza. Mungu atakusamehe, mbinguni utaenda, ila tayari nafasi yako ya kuolewa imeshakuwa reduced by some percent. Wanawake, naomba niwaambie, sisi wanaume tuko hivi. Chances kubwa ya kuoa inaanza kwa mtu ambaye hana mtoto. Ndio maana wadada wengi mnajua, ukianza kudate na mtu kama una mtoto, husemi mapema. Unasubiri kwanza akae vizuri, aweke miguu, ashuke miguu yote, afa keti. Afu tunamwambia na mtoto anaumwa. Wa nani? Wa kwangu. Lakini mwanzo ulikuwa usemi, kwa sababu unajua ukimwambia mapema kesho yake ni mtumiaji wa simu unayempigia anaoga. Kwa nini? Kwa sababu once ulifanya kosa la kupata mimba na umetubu kwa Mungu na wazazi wako wameshakusamehe, lakini impact. Daudi alilala na Bathsheba, Mungu alimsamehe. Mtoto aliishi? Hakuishi. Okay. Baada ya hapo Daudi si ni rafiki wa Mungu? What next? Aliingiza laana kwenye familia yake for the first time, watoto wake wakaanza kubakana wenyewe kwa wenyewe, na kuna wengine wakaanza kulala na mama zao, na mwisho wa siku wakaanza kuuana. Daudi alikuwa na shida Mungu, Mungu ameshamsamehe, lakini impact iko. Na kategori ya tatu ni yale ambayo huwezi kurepea tena. Kuna hiyo kategori ya tatu ya makosa. Mungu mtasameheana naye, lakini huwezi kurepea tena, na yana shut down a big part of your life. Kwa hiyo jijue wewe uko kwenye level gani ya kosa. Unaweza, kama ni la kuomba msamaha, omba msamaha. Kama ni la kutubu, tubu. Na unavyokuwa kwenye kosa, fahamu umewakosea. Kama kosa lako lina mahusiano yako na Mungu, priority ya kwanza deal na Mungu. Kama lina mahusiano na wanadamu, malizana na Mungu, nenda kwa wanadamu. Kuna wapendwa wanafikia wameshaokoka kuliko Elia, wakimalizana na Mungu eti mimi Mungu nishamalizana naye. Kuna kitu kinaitwa horizontal relationship na vertical relationship. Vertical relationship, mahusiano yako na Mungu. Ukishamaliza kudili nayo, nenda horizontal. Yesu akasema hivi, ukileta sadaka na una mtu una neno naye, maandiko yanasemaje? Weka pembeni, nenda kasote na yule mtu, alafu ndio uje upatane naye. Maswali mengine tutajibu wakati Mungu anatupatia muda mwingine. Mbarikiwe sana.